WemaSepetu anadai kwamba ameyamisi mahaba mazito, yani amemisi tena kuwa kwenye mahusiano. Sasa ameiandika hii kwenye peji yake ya Instagram ambapo ameweka video hii inayomuonyesha akiwa anasikiliza wimbo wa Tiwa Savage unaoitwa Somebody's Son, akiwa amemshirikisha Brandy, mwanamuziki kutokea huko nchini Marekani. Na Wema baada ya kuweka video hii, alafu kwenye caption ameandika "Somebody's son gonna love me so hard one day, I'm telling you", kwa maana ya kwamba mtoto wa mtu kuna siku atanipenda sana, nakwambia. Mama mkwe, mawifi, mashemeji na kadhalika, mtaona wivu wa ajabu. Just kidding cause I'm a lovely person. Sidhani kama I'm difficult to love, au tuwaulize waliopita. So hapa anasema kwamba yeye ni mtu ambaye anapendeka au kama vipi waulize ma ex ama wanaume ambao wamewahi kuwa nao kwenye mahusiano. Alafu chini amemalizia kwa kuandika "I miss to be in love though, but I'm happy", kwa maana ya kwamba amemiss kuwa kwenye mahusiano, kuwa kwenye penzi, kupendwa, ingawa ndo hivyo ana furaha. So anaandika hivi wakati ambapo tunafahamu mara ya mwisho WemaSepetu kuexpose mahusiano yake ama kuweka wazi mahusiano yake, sidhani kama kuna mtu anakumbuka. Ni muda mrefu sana, imepita kipindi kirefu hapa katikati. Hata kwenye interview ambazo alifanya alisema kwamba ana mtu, ingawa mtu mwenyewe hakutaka kumweka kwenye public, lakini sio mtu ambaye kwa miaka hivi karibuni tumeona labda akiamua kuonyesha mahusiano yake kwa kushare huku mitandaoni na vitu vingine kama hivyo. So hapa anaandika kwamba amemiss kuwa kwenye penzi, kuwa kwenye mahusiano. So kwa tafsiri hii ni kuwa WemaSepetu sasa hivi yuko single, au sio? Ameandika hii kwenye peji yake ya Instagram na nimeona watu wengi hapa mpita kwenye comment, wengine ndo hivyo mashabiki zake wakiendelea kumwandikia vitu tofauti tofauti, na unafahamu yeye anasema ni mtu ambaye anapendeka, anapendwa, yani ukimpenda anapendeka, ni rahisi kumpenda kwa sababu labda yuko open ama sio mtu mgumu sana kudili naye, ni mtu mwepesi sana ukiingia naye kwenye mahusiano basi huwezi kupata tabu sana, na ndio maana anasema au kama vipi waulize watu ambao wamewahi kuwa nao kwenye mahusiano, kwa maana ya ma ex. Nimeona Tembo TZ ameandika upo wakati Mungu atakufungulia milango na utampata. Binti Kiasili ameandika "We love you, I think that that's enough for now." Second Zone ameandika kanyonyo kenyewe kanasemaje. Huyu mwingine ameandika "My love so gorgeous, you deserve someone like", akamtag hapa Alikamwe. Alikamwe mchambuzi wa michezo huyu, sawa. Huyu mwingine ameandika Madam Baby. Pisi ya Taifa anaitwa Breeze TZ. Huyu mwingine ameandika Mungu akupe hitaji la moyo wako, anaitwa Alice Beatrice, na wengine wengi sana ambao wamekuja hapa. Kuna huyu anaitwa Paul Mlele ameandika "What a feeling dear, I hope ila hopefully utampata tu, na it could be me au mwingine yeyote, usiweke conditions tu, sema ili mradi awe anapumua tu, inshallah utampata baby." So jamaa hapa anajipigia upatu na yeye anasema inawezekana akawa ni yeye au mtu mwingine. Cha msingi Wema asiweke vigezo vigumu sana, as long as mwanaume anapumua basi asijali sana, amue tu kumchukua na nini. So ni baadhi ya mashabiki ambao wanaweka comments kwenye hii post ya WemaSepetu ambapo ameweka wazi kuwa amemiss kuwa kwenye mahusiano, amemiss mapenzi. Unamwambia nini WemaSepetu hapo kwenye sehemu ya comments? Nitapenda sana kusoma comment yako, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingine kama hizi kila wakati.